Mchezo wa tunaweza kusema ulikuwa wa fainali ambao mlikuwa mnahitaji pointi tatu za jasho na damu. Mmefanikiwa kupata ushindi wa mabao mawili na kurudisha ile matumaini ya kuweza kufanya vizuri katika michezo ijayo. Kitu gani ambacho unaweza kusema, captain?
Kikubwa nawapongeza wachezaji wenzangu. Ilikuwa mechi tough, ilikuwa ni mechi ambayo ilitubidi tupate matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano hayo. Na kikubwa na kingine ambacho naweza kusema, tunawashukuru mashabiki. Hawajatuacha nyuma. Licha ya kuwa nyuma tumefanya katika michezo ambayo ilipita kidogo hatukufanya vizuri, lakini leo wamekuja kwa wingi wametusupport. Nafikiri na wao pia walitambua umuhimu wa mechi hii. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumepambania matokeo na tumeyapata.
Target yenu sasa mara baada ya kupata pointi tatu muhimu, kapteni, ni zipi kuelekea katika michezo ijayo?
Target yetu katika mashindano haya, game tunaangalia game inayofuata ya ASEC away ni mechi muhimu kama ilivyokuwa hii ya leo. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza maelekezo ya mwalimu kuelekea katika mechi hiyo. Nafikiri tunaenda kucheza fainali ya pili. Nafikiri baada ya mechi hiyo tukipata matokeo mazuri, tukija kumaliza mechi na Galaxy hapa nyumbani, nafikiri tutakuwa tupo katika hatua nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote tutaendelea kupambana kisha kwamba tunapata matokeo.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Tunawashukuru, wamekuja leo wametusupport kwa wingi sana. Ni jambo zuri. Nafikiri leo tumecheza fainali. Kama nilivyosema kwenye press, tumecheza fainali yetu na kikubwa hawajatuacha wenyewe. Walikuja pia kwa wingi wametusupport. Kwa hiyo niseme tu kwamba waendelee kutusupport. Bado tutaendelea kupambana katika mechi zetu zinazokuja.
Hapo hapo.
Asante sana.
Kama ataweza kufungua gari. Shomari Salum Kapombe, moja kati ya nyota bora ambao wamekuwa katika kiwango bora katika mchezo huu wa leo.